Cha Gospel Plus ndani ya Huduma ya Ukombozi TV. Mimi naitwa Imani Michael Daktari, niko hapa katika dakika chache hizi za Gospel Plus katika kukupitisha kidogo katika masuala mbalimbali ya waimbaji wa gospel, kwaya mbalimbali, lakini pia story nyingi za ambazo zimetrending sana katika mitandao ya kijamii, lakini zote zinahusiana na masuala ya Injili. Karibu sana. Kumbuka kwamba kesho ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kuonana na nabii kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia Jumamosi hii ya wiki hii kutakuwa na ibada kubwa sana pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka kwamba ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi mpya kabisa, mwezi wa 9. Njoo upokee miujiza na upako mkubwa wa mwezi Septemba. E bana, niko hapa katika kipindi cha Gospel Plus na nipo leo na mgeni ambaye anaitwa Limo Star kutoka katika kampuni ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kushoot movie, video mbalimbali, pictures na vitu vingine mbalimbali. Na leo nimemkaribisha studio kwa ajili ya jambo moja. Tunafahamu kwamba mwezi wa 9 kutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa video ya msanii mkubwa kabisa hapa Arusha wa gospel ambaye anafahamika kwa jina la Yohana, na amekuwa akiperform mara nyingi pale katika Huduma ya Ukombozi pale ukumbini. Tumekuwa tukimuona mara kadha wa kadha akifanya vitu vizuri pia. Sasa leo nipo na director ambaye anafanya ama anashughulikia video zake ambazo anatarajia kuzindua hivi karibuni. Sasa kumbuka kwamba zimesalia siku chache kabla ya uzinduzi wa video hizo. Sasa niko hapa kwa ajili ya kupiga na story, atuambie huyu ndo mpishi mwenyewe sasa ambaye anapika zile nyimbo za msanii Yohana. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana katika studio za Huduma ya Ukombozi.
Asante sana.
Bana, katika kipindi cha Gospel Plus tulitamani kujua kabisa majina yako kamili, lakini pia mpaka sasa hivi mmefikia wapi kwenye kazi album nzima ya msanii Yohana na nyimbo ipi ambayo katika zile zote ambazo umezitengeneza unaona hii bana katika uzinduzi itatisha sana?
Kwanza kabisa majina yangu mimi naitwa Raymond Christopher Limo na jina la kampuni ambayo naisimamia kama mkurugenzi ni Ristar Media.
Ndio. Ndio.
Na nyimbo za msanii Yohana karibu nyimbo zote ni kali.
Ndio.
Na nyimbo ambayo naona kama itashika sana kuliko nyimbo zingine ni ile nyimbo yenye maudhui kwamba Yesu anafichua vile vilivyofichwa.
Ah, fichua.
Ya, kulingana na maudhui ya nyimbo hiyo basi na mrindimo, rhythm ya huo wimbo ya naona hiyo nyimbo inafunga, inazima zile nyingine, ingawaje na zenyewe kuna wimbo unasema mama, na wenyewe bado unatisha.
Ile namna jinsi inavyokwenda. Ah, ule wa mama ule hatari sana.
Ziko nyimbo mbalimbali zinatisha. Sasa bado tuko kwenye hatua za mwisho mwisho tukiandaa albamu hii, na hata sasa bado tuko tunaendelea kuzipika, na nafikiri watazamaji watazamie kazi nzuri, kazi nzuri.
Ndio. Kazi nzuri.
Na kama hutojali ndugu mtangazaji, katika kipindi hiki tunaweza tukawawekea watazamaji hata kionjo kidogo, tunasema demo kidogo ya walau ya wimbo mmoja, waone kwamba kazi inayokuja ni ya namna gani.
Kionjo. Kazi kubwa sana.
Maana nyimbo mpaka tuipike ikamilike, mara nyingi naipitia kama mhariri, naipitia zaidi ya mara 5, na hivi sasa ndio nazipitia mara ya pili ya stage 2.
Du. Okay, uko stage 2 ile.
Kwa hiyo hii ambayo tayari nimeipitia stage ya pili tunaweza tukaiachia kwa watazamaji waone kwamba kitu kinachokuja kinafananaje, mfano wa kitu kinachokuja kinafananaje.
Yeah.
Naam.
Yes, alright, mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunapiga story na Ray Star Raymond ambaye ni director wa nyimbo mbalimbali za Injili. Amefanya pia nyimbo nyingi sana za Injili ambazo umekuwa ukiziona za wasanii wakubwa, tutawataja wakati mwingine, lakini kwaya mbalimbali.
Na kwaya mbalimbali, Arusha, Moshi, Tanga, Dodoma kule ya
Yes. Umekuwa mikoa mingi sana. Juzi tulikupigia simu kwa sababu kipindi unajua tulikuwa tufanye last time, lakini nikakupigia simu kaniambia niko Lushoto na shuti Malindi kule.
na ya nilikuwa Lushoto, Malindi huko. Naam.
Do, hongera sana.
Kwaya ya Habari Njema, kuna kwaya inaitwa Habari Njema.
Habari njema ile.
Naam.
Hongera sana kaka.
Asante sana, asante.
Yes, kwa hiyo mtazamaji, bana sisi tusio wasemaji sana. Mwezi wa 9 msanii Yohana anakwenda kuzindua albamu yake, na miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanyiwa kazi na director mhariri hapa Ray Star, bana ni huu hapa ambao unakwenda kusikiliza Mbele ya video hii hapa ama mbele ya kipindi chetu ambacho kinafahamika kwa jina la Gospel Plus. Leo ni Jumatano nzuri tulivu kabisa, tuendelee kukutakia wakati mwema, lakini pia kama wewe ni msanii una kazi yako, unatamani kufika studio tukufanyie mahojiano kama leo tulivyomkaribisha Ray Star, basi hata na wewe unaweza uka comment yako hapo chini ama ukachukua namba zetu ukatupigia, alafu moja kwa moja tukaku
Pachas Records Empire. Ninakushukuru mama kwa kunizaa, ulibeba mimba yangu miezi 9, hata baadhi ya vyakula ulichagua, ulivumilia sana mama, uliteseka sana mama, hata uliponizaa ulininyonyesha, ulijinyima kula mama nile mimi, hukutaka nionewe na mtu yeyote, ulinibembeleza nilipolia, ulinibembeleza nilipoumia, ulinisafisha nilipochafuka, hata kama nilikuwa na matope, ulinibeba mama na kunikumbatia, hukutaka usikie mimi nikilia, uliwachapa walionionea, ulinilea mama, ulinibembeleza. Hakika wewe mama nakusifu, hakika wewe mama nakusifu. Mama yangu mama, mama yangu mama, wewe ni bora, hakuna mwingine kama mama. Wa mama, wa mama, wa mama ni bora. Wa mama, wa mama, wa mama ni jeshi kubwa. Wa mama, wa mama, wa mama ni bora. Wa mama, wa mama, wa mama ni jeshi kubwa. Familia nyingi wa mama ni majembe, utakutana naye asubuhi na karai, sokoni ukienda ni wa mama, wamepanga mafungu wanauza uza,